Wewe ukimshukuru Mungu hata kama umekutana na magumu katika mwaka 2024 ambao tunakwenda kumalizia, ukimshukuru Mungu, sema haleluya, itakufanya kufungua milango na malango. Sema amina, sema amina. Itafanya hata kama kuna vitu katika mwaka huu vimekufa na vikazikwa na havinanuka, havionekani, lakini ukimshukuru Mungu, sema amina. Leo anza kumshukuru Mungu, siku zilizobakia za mwaka huu anza kumshukuru Mungu ili kuweza kufungua baraka za mwaka 2025. Sema haleluya. Anza kumshukuru Mungu. Haijalishi umekutana na mambo magumu, haijalishi kuna jambo ulikuwa unahitaji ulipata lakini hujalipata, haijalishi kuna kitu ulikuwa unatamani uwe nacho lakini hunacho, haijalishi kuna mahali ulikuwa unatamani ufike lakini hujafika hata nusu, haijalishi kuna mahali ambapo ulitamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuinuka, lakini badala ya kuinuka umerudi nyuma. Hivyo hivyo, pamoja kwa umerudi nyuma, hebu inua mikono yako miwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Baba asante hata kwa hali hii, Baba asante hata kwa tatizo hili, Baba asante hata kwa shida hii, asante, maana ninajua wewe ni Mungu ambaye ni mlinzi wangu, ni Mungu uonaye. Sema amina, amina. Ni Mungu utulindaye, Mungu usiyesinzia, ambaye upo kila wakati na kila muda upo. Sema haleluya. Maana unajua ni Mungu anayeshughulika sana na mambo yetu, sio kwamba Mungu haoni. Mungu anaona hali ulionayo, Mungu anaona shida ulionayo, Mungu anaona tatizo ulionalo, Mungu anaona maumivu ulionayo, anaona kabisa, lakini anasubiri umshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi, haijalishi unahitaji uone Mungu akifanya kazi, mshukuru Mungu. Silaha kubwa sana, silaha kubwa sana katika magumu ni kushukuru. Silaha inayozidi silaha zote ni kumshukuru Mungu. Sema haleluya. Usipige kelele, usinung'unike, usilalamike. Hapana, wewe sema Baba asante. Ni silaha moja ya ajabu mno.